Tunaendelea na shahidi huyu P3. Katika part 1 na part 2 tumeona huyu shahidi akipoteza nguvu kabisa, kwa sababu mengi aliyoyasema mahakamani hayakuwepo kwenye maelezo yake ya polisi, na hakuna uthibitisho wa yeye ni mfuasi wa Chadema, pia hakuna uthibitisho wa yeye ni bodaboda, wala hakuna majina ya vijana aliyowahamasisha na hakuna jina la askari aliyemkamata. Leo Lissu anafanya kitu kinachoitwa closing cross examination, yani anafunga ushahidi kwenye maswali ya mwisho yanayomaliza kabisa. Lissu anaenda moja kwa moja kwenye koo ya kesi. Katika maelezo yako kuna sehemu yoyote umesema mwenyekiti Tundu Lissu amesema tufanye vurugu? Shahidi anasema hapana, hakuna hayo maelezo. Hii ni sentensi ya moto sana, kwa sababu jamhuri inajaribu kuonyesha Lissu alichochea, lakini shahidi wao mwenyewe anakiri hakuna sehemu kwenye statement yake inayosema Lissu alimhamasisha vurugu. Kwa hiyo kile kinachobaki ni tafsiri ya shahidi, hisia za shahidi au maelezo ya kuongezewa. Lissu anaingia kwenye sehemu ya aibu kwa shahidi. Unafahamu maana ya neno uasi? Shahidi anasema sijui. Lissu anasema ngoja nikwambie. Anasoma maana ya uasi kutoka kwenye kamusi, alafu anamuuliza swali la msingi. Kwa kuwapinga wenye mamlaka au taratibu zilizopo ni uhaini? Shahidi anasema sijui. Msikilizaji, hapa shahidi anaonekana kama shahidi ambaye anatumia maneno mazito, uasi na uhaini, lakini haelewi hata maana yake. Na kwenye kesi ya uhaini hii ni hatari kwa upande wa mashtaka. Lissu anafanya kitu cha kisheria kabisa. Anasema, nina sheria ya uchaguzi wa urais, madiwani na ubunge, haina popote iliposema kuzuia uchaguzi ni kosa la jinai. Wewe unasemaje? Shahidi anasema sijui. Lissu anaongezea, hapa nina sheria kuu ya makosa ya jinai, hakuna popote iliposema kuzuia uchaguzi ni kosa la jinai. Wewe unasemaje? Shahidi anasema mimi sijui. Hapa Lissu anavunja foundation ya ushahidi wa P3 kwa sababu shahidi P3 alikamatwa kwa madai ya kupanga njama kuzuia uchaguzi, kupiga watu mawe na kufanya vurugu, lakini Lissu anaonyesha hata msingi wa kosa haujulikani na shahidi anashindwa kabisa kuelezea sheria. Lissu anamuuliza, waeleze majaji hizo tuhuma ziliishia wapi? Shahidi anasema sijui. Lissu anauliza tena, umefunguliwa mashtaka ya jinai ya kupiga watu mawe na kupanga njama za kufanya vurugu? Shahidi anasema sijui. Hii ni pointi ya dhahabu kwa sababu shahidi anasema alifanya mambo makubwa sana, kuhamasisha watu kupiga mawe, wapiga kura, kuzuia uchaguzi na kupanga njama, lakini hajawahi kufikishwa mahakamani kwa hayo. Na hapo ndipo Lissu anaingia na swali lenye sumu. Ulipanga njama na mapolisi ujifanye mwanachadema uje kutoa ushahidi hapa? Shahidi anasema si kweli. Lissu anamuuliza swali linalomchoma zaidi, kama si kweli, kwa nini hujafunguliwa mashtaka? Shahidi anasema sijui. Hapa msikilizaji, Lissu anaonyesha picha ya kile watu wengi huamini kuhusu kesi za kisiasa. Polisi wanaweza kumkamata mtu, kumsukuma aseme anachotaka serikali, alafu baada ya kumshtaki wanamtumia kama shahidi na shahidi anashindwa kujitetea. Lissu akasema, kwa muda wote wa miezi 5 uliokuwa unaenda kuripoti polisi, walikuwa wanakuambia nini? Shahidi anasema walikuwa hawaniambii chochote, wananiambia niende. Lissu akamuuliza tena, waliwahi kukuuliza kokote au chochote kuhusu tuhuma zako za kupiga watu mawe? Shahidi anasema hapana. Msikilizaji, hii ni contradiction ya akili. Mtu anasema nilihamasisha uasi, vurugu na mawe, lakini polisi kwa miezi 5 yote hawamuulizi chochote, hawamshtaki, wanamwambia turudi baada ya siku 3. Kwa mahakama hii inaweza kuonekana kama shahidi alikuwa chini ya uangalizi kwa lengo la kutumika. Lissu anaenda kwenye pointi ya motivation. Nani alikulipia nauli kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam? Shahidi anasema nimejilipia mwenyewe. Da, umefikia wapi? Nimefikia gesti. Nani anakulipia? Najilipia mwenyewe. Hapa msikilizaji, Lissu alikuwa anatafuta kama serikali imemlipia, polisi wamemlipia au kuna mtu wa siri anamlipia, lakini shahidi anajibu najilipia mwenyewe. Hii inasaidia kidogo upande wa mashtaka kwa sababu inaondoa suspicion ya amelipwa, lakini bado haiondoi maswali mengine makubwa. Hii ni sehemu muhimu kama kwa shahidi wa siri. Lissu anamuuliza, kuna kiongozi au mwanachama wa Chadema aliyekutishia maisha? Shahidi anasema hapana.
Kuna mfuasi wa Chadema ametishia familia yako? Shahidi anasema hapana. Alafu Lissu anakuja na bomu. Kuna polisi ameleta kiapo mahakamani akisema shahidi kama wewe umetishiwa maisha. Shahidi anasema hapana, mimi sijawahi kutishiwa maisha. Msikilizaji, hapa kuna mgongano mkubwa kwa sababu ulinzi wa shahidi kizimba siri kutoonekana mara nyingi huletwa kwa hoja ya usalama wa shahidi uko hatarini, lakini shahidi mwenyewe anakiri sijawahi kutishiwa. Hii inafanya watu waulize, basi anafichwa kwa nini? Ni usalama wake au ni kuzuia utambulisho wake? Lissu anamalizia, sina maswali tena kwa shahidi huyu. Hapa cross examination imefika mwisho. Na msikilizaji, ukweli ni kwamba shahidi huyu P3 amemalizwa vibaya sana. Wakili wa serikali anajaribu kumrudisha shahidi kwenye mstari, anasema umeulizwa kuhusu askari aliyekukamata, naomba usome kielelezo ukurasa wa mwisho mstari wa 3. Shahidi anasoma, wakati tunaendelea kubishana alikuja mtu aliyejitambulisha kwangu, yeye ni askari polisi. Wakili wa serikali anauliza, kwa hiyo alijitambulisha kuwa yeye ni? Shahidi anajibu ni askari polisi. Hii ni re-examination ya kawaida, lakini haijibu swali la Lissu: jina, namba na cheo. Wakili wa serikali anaingia kwenye hoja. Umeulizwa kuhusu kufanya vurugu, ukasema kuzuia uchaguzi ndio vurugu zenyewe. Sasa onyesha uhusiano kati ya kufanya vurugu na kuzuia uchaguzi. Lissu anakata hapo hapo. Wakili anataka kuelezea mambo ambayo shahidi ameyakataa, anataka kuintroduce kitu kipya. Na Lissu anaongezea, kama mahakama itamruhusu nitaomba ni mcross examine shahidi upya. Hii ni pointi ya mwisho kali sana, kwa sababu Lissu anaonyesha re-examination haiwezi kubuni ushahidi upya. Re-examination inaruhusiwa tu kufafanua kitu kilichoulizwa au kurekebisha mkanganyiko, sio kuleta tafsiri mpya ya sheria. Kuzuia uchaguzi ni sawasawa na vurugu. Kwa muhtasari, shahidi amekiri Lissu hakusema tufanye vurugu. Hajui maana ya uasi, hajui kama kuzuia uchaguzi ni kosa, hajui tuhuma zake ziliishia wapi, na hajui kushtakiwa, hajawahi kushtakiwa. Pia hajawahi kutishiwa na Chadema. Na hapo ndipo swali la msingi linabaki: shahidi huyu analetwa kusaidia kesi au kujenga simulizi?
Free audio post-production by Auphonic.com.